Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Karneni tena. Naona mambo yetu huko Kenya kunavyoendelea. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, walimu, mashehe, masharifu, nataka waombe Mwenyezi Mungu, mambo yanavyoendelea si mazuri. Hapa tulipofika tunaendelea vibaya. Tafadhalini, hao mashehe tuko nao wengi Lamu, Mombasa, Nairobi na kila pahali, North Eastern yote mpaka Kisumu, misikitini. Ombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie mwaka mpya huu wa Kiislamu kusiwe na fujo. Saa ingine watu wengi husahau. Mwenyezi Mungu atupatia ugonjwa mbaya wa kusahau, tusahau haraka. Tukiangalia nyuma hapa tu kidogo tu karibu na nchi yetu, Sudani, Somalia wamekuwaje? Hebu angalia Sudani ilivyo. Nafikiri pengine hatutaki kusikiza maneno, tukiambiwa hatutaki kusikiza, ama hatuangalii news. Pangine nasema pangine hatuangalii news ama hatusomi ama hatuangalii taarifa habari. Sudani iliisha wenyewe kwa wenyewe, kuipigania wenyewe kwa wenyewe, si kwamba ilipigwa na nchi nyingine, hapana, wenyewe kwa wenyewe tu walipigana, pa, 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 imekwisha Sudani yote. Yule akivunda bridge hii, yule atavunda bridge ile, yule akivunda msikiti huu, na mimi nitavunda msikiti ule. Yote ni ya hapo hapo. Somalia imekuja hivyo hivyo, nao ilianza hivyo hivyo. Yule mimi ni president wa Mogadishu, mimi ni president wa Kismayu, mimi ni wa hapa, yule ni hapa. Wamepigana makabila na ukabila na uklani tofauti tofauti, wamemaliza Somalia yote. Sasa sisi Kenya nasi sasa tunaona raha tukiona vile. Sijui kila siku mimi kila mara nikizungumza tazungumza neno hilo moja tu. Ningeomba tutieni akili, tunapoelekea si pazuri. Hapa pahali tunapoelekea si pazuri, ndugu zanguni. Hilo ndo neno moja limeniingia rohoni, nimesema niwaambie tena. Leo nataka kuzungumza na sisi watoto wetu wa Coast kwa jumla, Coast yote, manake bara hakuna ubaya. Coast ndio tumezidi, tumepita mpaka sisi. Tuelewa zaidi Uswahili mwingi, pa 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 pa. Ukiambia mtu kitu habari gani, ukimuuliza mtu habari atakujibu maneno 100. Sababu ni Swahili pa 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 pa. Hawezi kusema mzuri tu peke yake. Salama, maneno mengi, ndio hivyo ndio kaitwa Swahili. Sisi Waswahili tuna shida. Sasa hivi imefika hadi tunalaumu watoto tu. Akili zetu zote ziko kwa watoto wetu wameharibika, watoto wetu wabaya, watoto wetu kwa hivi na hivi. Hebu tufikirieni tafadhalini. Hawa watoto waliiga nani? Hawa watoto wetu waliwaiga kina nani? Lazima kuna mtu walimuiga. Kila mtu huiga fulani. Sisi nafikiri hawa watoto wetu walituiga sisi wazazi. Tuliharibika sisi kwanza, watoto wakafuata. Sidhani kama sisi hatukuharibika watoto wetu wangeharibika. Sidhani, mimi sidhani. Lazima tumeharibika. Kwa sababu tukifikiria sisi kama mimi Karneni, wazazi wetu wa nyuma tulikuwa mashujaa sisi baharini. Nani ambaye hatujui? Sitosafiri kutoka Kenya mpaka India kwa jahazi la Tanga, haina mashini, hatuna map. Twasafiri tukiangalia nyota kutoka Kenya mpaka India kwa majahazi. Jahazi la undwa Bila kipimo chochote nitakaogelea na mbao tu, na ikaogelewa kati ya na mafarumu na machuma kati ndani, na ikaogelea na akasafiri nayo. Wow. Akili hii alisomea wapi? Alienda university gani huyu mtu kusomea mambo haya? Hebu niambieni hawa wazee wetu walisomea wapi wakajua namna ya kuunda jahazi ambalo litasafiri kutoka pale Lamu au Mombasa ama Kwale, lisafiri lije mpaka Mombasa, litoke Mombasa liende mpaka Arabuni mpaka India? Kivipi? Kivipi? Mimi mbona sielewi. Kwa nini sisi wazazi sisi sasa, sisi kabla hawajafika hawa walioko sasa hivi, tuliacha yale mambo, tumeyatupa, tuliona ni ujinga ujinga yale, si ni kweli? Tukayaacha yale na vizazi vyetu, ikiwa babake ameacha na mimi nitafanyaje? Taacha. Mwanangu wewe usafiri kwa majahazi haya, baba yetu bwana safiri kwa majahazi haya. Siku hizi kuna mashini bwana, usione hivi bwana, kuna na map. Lazima tuwe wasomi, tusomeni, tuangalie map. Haya, tuliacha yale mambo ya zamani, yale mambo yetu ya zamani tumeyaacha. Kwenda makokoni kukata boriti. Ni nani atakaye boriti sasa hivi bila ya hapo Lamu County? Ni nani ingine? Enda Malindi, enda Mombasa tu, hataki boriti, hataki tena boriti. Kuna chuma. Sisi boriti tuko tukipeka Arabuni, hawataki tena. Kuna scaffolding, scaffolding ya kujengea nyumba siku hizi, kuna aluminium beam zile za unganisho yaje mpaka juu, hawataki tena, hawatii boriti kwa majumba yao, watia chuma. Sikia? Sisi mpaka leo tunatumia boriti kutia manyumba yetu. Ukubwa wa nyumba yetu, wa rumu yetu ni ukubwa wa boriti. Mtu atakwambia bwana, mimi na rumu yangu kubwa. Rumu yake ni ukubwa wa boriti. Urefu wa boriti ndio urefu wa nyumba. Ndivyo tunavyoishi. Halafu sitolaumu hawa watoto tu wameharibika. Mimi kwa mawazo yangu sasa hivi nafikiria sana. Mimi nafikiri sisi ndio tumeharibika, watoto hawakuharibika. Nalaumu wazazi sana, nalaumu wazazi kuliko watoto. Watoto hasa wameingiliwa na madragi, wameingiliwa na miraa na mongoka, kula kuchapa utafutoa ulevi ule rahisi wa kupoteza watu zaidi. Na wenzetu wa bara hawaingii kwenye grupu, hawataki, hawali hawa mongoka wao huleta kwa wingi. Na kuleni, kuleni, kuleni. Kwa nini sisi tuwapewa hivyo? Kwa nini sisi tuambiwa tuleni mongoka kwa shilingi 50 ama 25 wapewa mongoka? Hey? Oh. Kaa chini. Hey. Hebu kila mtu akae chini afikirie sana. Kwa nini hii mongoka yaja kosti kwa wingi, haipeleki huko bara ikaliwa kwa wingi, huko wanaolima wale kwa wingi, hawali wao kwa wingi kama tunavyokula sisi. Halafu angalia kazi gani sisi tulionayo ambao sisi pale Lamu twapata, pato letu ni nini? Pato la Lamu ni nini? Utakuta pato la Lamu, ukienda Lamu ukiangalia mapato gani hapa yanapatikana? Bahari, tourist na bahari, hamali. Hatuna factory hata moja. Lamu County nzima hakuna factory hata moja ya kuproduct, yani kuproduce kitu ambacho hii ni product fulani kutoka Lamu, hakuna. Zamani tulikuwa nazo, zamani si tulikuwa nazo pro. Mafuta ya nazi yakitengenezwa kwa kina Bililali na Langoni huko kina Shebakari. Mungu tawarahamu wazee hawa. Sisi tukaamka hatutaki tena mafuta ya nazi. Siku hizi kuna mafuta mazuri zaidi ya kutia kitwani. Mafuta ya nazi hunuka. Sisi tulikuwa tukipikia mafuta ya nazi, tukijipaka mafuta ya nazi, tukipika kwa mafuta ya nazi, tukipaka mafuta ya nazi, tia kwenye nywele mafuta ya nazi. Hasa tumeerevuka, hatutaki tena.
Tumekuwa werevu zaidi, hutia dax na mafuta mengine makubwa makubwa ya shilingi maelfu ya kutia kitwani, eh? Tumekuwa brainwashed. Hii akili nyingi ambayo tumeipata sasa hivi ya uharibifu, mi sioni kama ni akili ya uongofu. Kuna uongofu na kuna uharibifu. Hii uongofu ambao tuko nao sisi, tumeongoka zaidi, umetuharibu akili zetu. Ninavyoona mimi, ningeomba wazazi kina Karneni na wewe Ali Umari Salimu nani, nyinyi ndio wazazi, kalisheni watoto wetu chini, tuwafunze zile kazi za baba zetu, wazazi wetu walikuwa wakituambia hizi ndio kazi zetu. Kama ni barani warudi barani, wajue mambo ya bara. Kama ni baharini wajue mambo ya bahari. Sisemi watoto wasisome, wazidi kusoma, wazidi kusoma na kazi za mkono zao wazijue. Hapa dunia nzima watu wamesoma, si kwamba ni huko peke yake. Dunia yote watu wasoma, lakini wanasoma na kujali mambo ya mazingara, wa kujua hizi ndizo kazi zetu, tukifanya hivi sisi basi tumeacha, tumesoma, tumesahau kila kitu, hatufanyi lolote, hatuangalii jambo lolote. Sasa ni masomo tu basi. Ukishasoma basi hakuna chochote, hakuna cha kufanyiwa. Ukishakumaliza kusoma utafanya nini? Usome umalize, alafu nini? Zamani form 4 alikuwa haraka haraka huwa mwalimu. Basi form 4 utakuwa mwalimu basi, hata ukapata chochote utakachopata katika form, bora umalize form 4. Sasa hivi form 4 wapata nini? Hakuna. Ndugu zanguni, sijui la kuambia zingine, lakini nahofia sasa hivi watu zungumza saba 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 saba, kutapiganwa haya, mupigane tena. Ni nani? Naambieni, president wa Kiafrika gani mmoja alioingia katika uongozi akauacha tu kaenda zake? Mmoja nani? Mmoja tu, naambieni mmoja. Hakuna. Hey, hakuna president wa Kiafrika aache uongo, aache cheo hiko ameshindwa. Hakuna. Sisi ni burukenge ati akishauma mpaka kate. Hawezi, hawezi kabisa, haiwezekani kabisa. Hatuwezi kuwa president ati umwambie tutafanya maandamano, tutafanya sijui saini hapa watu milioni 1 atoke. Hawezi kutoka. Mtavunja maduka, vunjeni maduka yote, president atoki. Juzi mmefanya maandamano, mmevunja maduka yenu yote, mmeharibika. Nyinyi ambao mlipigania uhuru, nimesema tena mara ya pili, ndio mvunja maduka yenu Nyeri, Murang'a na Kiambu, mwavunja vunja maduka yenu Nairobi, maduka ah. Sasa hivi mwapanga saba saba kufanya maandamano. Ha, fanya maandamano, uvunje tena mali iliyobakia, uvunje yote. Tajiri awe maskini, maskini toka tajiri. Haraka haraka. Mtu utamuona leo maskini, kesho papap ameshakuwa tajiri. Ameenda kuiba mali ya yule alikuwa kilala barabarani jana, leo shajenga nyumba yake. Metoa wapi hizi pesa? Za kutoka wapi? Za kuiba, za imevunja duka la mwenzake pale, ndugu yake. Ndivyo ilibakia sasa hivi. Maneno mengi ya kuzungumzwa Kenya yetu inavyoendelea. Ndugu zanguni, Wakenya wenzangu, nawapenda sana. Tafadhalini, haya maneno nayaongea mimi hubobokwa sana, mimi huzungumza maneno mengi sana, lakini nahofia si mimi peke yangu, achana na mimi, kuna watoto wangu na wajukuu na vitukuu wako huko, nawahofia tunavyoendelea sivyo, hiyo njia tunaipitia sivyo, hayo maandamano ya kuvundavunda maduka sivyo, sivyo ndugu zanguni, twachekwa sisi na wenzetu, eh? Watanzania, nchi zingine, wa Uganda hutucheka sisi. Angalia Uganda anavyofanya, miaka 20 na ngapi yuko kitini, Haondoki kwenye kiti chake. Uganda hawezi kutoka, atamaliza nyinyi nyote, watu 1,000 tawavua, basi mtanyamaza kimya. Hakuna president. Nitawapa story kidogo kidogo tu kabla sijastopisha. Wakati wa Siad Barre alipokuwa president, serikali yake akiona watu wameanza kupata akili kuongea baba mapinduzi na nini, huwashika mara moja akamwambia, "Hey, hey, hey, Ethiopia huyo asha advance. Ethiopia ndio huyo ame advance takutuvamia." Watu wote wakashikana papa, wakaangalia huko, wakamwacha yeye. Uganda Idi Amini wakati akiona watu hawa sasa hivi wameanza kushtuka. Ah, Kenya huyo, Kenya wote atakuvamia huyo. Sisi tutapiga na Kenya mpaka wetu Naivasha, sisi tutashika nini na hiyo. Oh, Waganda wote ushikana. Sasa hapa kwetu Kenya, president huyo tuko naye twamfanyia maandamano tu, bu, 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 fanya maandamano kwa sababu mountain imeongea, Mount Kenya yaongea sasa. Tutamwondosha sisi tutafanya hivi na hivi, basi watu watelekea huko, masikiza mountain. Ninyi watu wote Kenya wasikiza mountain. Aye, wapi na wapi na sisi Kenya, watu wa coast na watu wa mountain, watu wapigane huko, watu wenyewe wapigane. Tutapigania nini sisi watu wa coast? Serikali gani mko nayo nyinyi coast? Hamna serikali, hamna chochote. Ketini hapa tule nazi zetu hizo, nazi mbili tatu tule basi. Watu wapigane wenyewe kwa wenyewe huko. Mwataka kwenda kupigania nini watu wa coast? Waache ndugu zanguni, wachana nao. Na wapigania nini hawa watu wa bara? Wapigania nini? Hatoki kwa president. Hakuna mtu hata mmoja amewahi kufanya hivyo kutoka kwa president, kutoka we president atolewe. Mwacheni amalize siku zake. Iko voting. Hey, iko 2027 vote itakuja election, tieni kadi zenu mumtoe. Na hatoki hata hivyo pia. Kama angetoka angetoka Uhuru, kama angetoka angetoka Mwai Kibaki. Aliapishwa usiku, kwa nini? Hebu fikirieni tafadhali. Haiwezekani kutoka. Mtapigana nyinyi, mtaharibu hiyo nchi. Mkiharibu hiyo nchi, wafikiria tafanyaje? Haya, ongeza sasa tax, ongeza shilingi 2 tena tujenge pale bridge ule vunja.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.